Waziri Kairuki amesema kutokana na kiwanda hicho cha Lodhia kutengeneza nondo hizo za milimita 40 kimesaidia taasisi za serikali na binafsi katika ujenzi wa miradi mbalimbali na kimeweza kuokoa fedha za kigeni na kodi. Aidha, Kairuki amesema anawashukuru Lodhia kutoa ajira za moja kwa moja kwa watu zaidi ya 1300 na zisizo za moja kwa moja zaidi ya 3000 kwa Watanzania.
Ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwa namna ambavyo kwa mara ya kwanza mmeanza kuzalisha nondo za milimita 40 ambapo Tanzania nyinyi ndio pekee wazalishaji wa nchi nzima. Na ni imani yangu mtaendelea kuangalia nondo nyingine za ukubwa tofauti tofauti ambazo mnaona bado hatuzizalishi, lakini bado zina mahitaji makubwa. Na nafurahi kwamba tayari wajenzi wetu wa daraja la Salenda pale mjini wameshaagiza zaidi ya tani nadhani 200 mpaka sasa, na tani zingine 50 ziko njiani za milimita 40. Mmetuokolea fedha za kigeni, mngeweza kuagiza kodi nyingi mngelipa huko, mngenufaisha ajira huko nje, lakini nyinyi mmeona hebu mwanzishe bidhaa hii mpya na imeweza kunufaisha. Nashukuru kwa ajira mlizozitoa za moja kwa moja zaidi ya 1300 na zisizokuwa za moja kwa moja zaidi ya ajira 3000.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Lodhia Silas Pandit anaeleza mafanikio anayopata kupitia kiwanda chao cha Lodhia. Aidha, Silas amezishukuru taasisi wezeshi kwa kushirikiana nao ikiwamo Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, TRA, TANESCO na taasisi nyingine.
Mafanikio ya kampuni ya Lodhia Group ni kiwanda cha kwanza Tanzania kutumia chuma chakavu ambayo tunaita Kiingereza scrap kutengeneza malighafi ya chuma ambayo inaitwa billets. Kabla ya hapo malighafi hayo ilikuwa inaagizwa kutoka nje ya nchi kwa kutumia fedha za kigeni, na kwa hatua hii sasa tunaweza kuokoa fedha hizo. Tunashukuru serikali na taasisi zake kama TIC, Leba ambaye ni kazi, uhamiaji, TRA, TANESCO, OSHA imetupa ushirikiano mkubwa.
Mkuu wa wilaya ya Mkuranga Filiberto Sanga akawashukuru kiwanda cha Lodhia kwa kushirikiana na wilaya pamoja na jamii inayowazunguka.
Kama wilaya huwa hatukosi kukitaja kiwanda hiki kwa sababu mchango wake hata kwenye pato la taifa ni mkubwa kama walivyoandika huko ndani, na wanatoa ushirikiano mkubwa sana kuanzia kwenye ngazi ya kijiji, kata, wilaya na mkoa na taifa kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka Mkuranga mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.